Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, inna iddata shuhuri, hakika ya idadi ya miezi, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, ithna ashara shahran, ni miezi 12. Sheikh, ithna ashara shahran, tena fi kitabillah, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, Allauhul Mahfudh ndo kinachokusudiwa hapo. Angalia katika tafsiri ya Imam Aba Jaafar Muhammad ibn Jarir at-Tabari, Allauhul Mahfudh, yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu siku ile alipoumba mbingu na ardhi alikwishaandika kwamba miezi lazima kwa mwaka iwe ni 12. Amekushaandika hivyo. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi hii 12 iko miezi minne ni mitukufu zaidi. Al-Imam Aba Jaafar Muhammad ibn Jarir at-Tabari rahimahullah, anaitwa Sheikhul Mufassirin, anasema miezi mitatu imefatana na mwezi mmoja umejitenga katika hiyo miezi minne mitukufu. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi hii 12 kuna miezi minne ni mitukufu zaidi. Akataja kuwa ni Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, mwezi wa mfungo pili na mwezi wa mfungo tatu na mwezi wa mfungo nne. Hii mitatu imekwenda sambamba, mutawaliyat. Lakini huu mwezi uliokaa pembeni ndo huu mwezi mtukufu wa Rajab, watukufu wa Islam, ndo ule mwezi ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliandaliwa safari maalum inaitwa Isra na Mi'raj. Safari mbili hizo, Isra na Mi'raj. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u albasir. Msafara maalum uliandaliwa kutoka Makka mpaka Jerusalem, halafu kutoka Jerusalem mpaka mbingu ya saba. Sheikh, angalieni utukufu wa khamsu salawat, hizi swala tano hizi, angalieni utukufu wake. Hata Qur'ani imeteremka wakati mtume yuko hapa hapa duniani, hapa hapa ardhini, lakini swala tano kaitwa kwa msafara maalum kwenda kukabidhiwa. Unajua hilo jambo ni kubwa Sheikh. Ndio maana Bwana Mtume akasema as-salatu min ad-din bimanzilati ar-ra's min al-jasad. Hii swala katika Uislamu imeshika nafasi ya kichwa kwenye mwili. Kwa hiyo ina maana mtu asipokuwa anasali si Muislamu, ndiyo maana yake. Hata ukikasirika stahimili tu, ndo haki ilivyo. Haki huwa inagusagusa. As-salatu min ad-din bimanzilati ar-ra's min al-jasad. Swala katika dini ya Uislamu imeshika nafasi ya kichwa kwenye mwili. Mathalan, aje mtu aingie hapa msikitini sasa hivi Masjid Badri, halafu asimame hapa huyo mtu lakini hana kichwa, halafu aseme ah, Waislamu wa msikiti wa Badri nyinyi watu wa kheri sana tangu wakati ule. Hatujui, lakini anazungumza kwa mkono au mguu, maana kichwa hana. Toka wakati ule baada salati aljumuati mubasharatan, bado mpo tu mnasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Jamani, atakaa mtu hapa? Hawezi kukaa mtu, kwa sababu si jambo la kawaida kumuona mtu hana kichwa alafu anazungumza. Kwa maana hiyo, mtu asiyesali si Muislamu. Ndio tukaambiwa as-salatu min ad-dini bimanzilati ar-ra'si min al-jasad. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaandaa msafara maalum, akamwita mtukufu wa daraja kutoka Makka mpaka Jerusalem na kutoka Jerusalem Mpaka ila sab'i samawat, mpaka mbingu ya saba. Sheikh akenda akamkabidhi khamsu salawat fi lyaumi wal laila, khamsu salawat. Sikiliza maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'ani kuwa hakitamki uzushi wala utashi wa nafsi, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Bwana Mtume Muhammad. Anasema mathalu hadhihi salawati alkhams, mfano wa hizi swala tano, kamathali nahrin adhbin, ni kama mfano wa mto wenye maji baridi matamu, bibabi ahadikum, umepita kwenye mlango wa mmoja wenu, yani umepita kwenye baraza ya nyumba yake mlangoni, mto wa maji baridi matamu, yaghtasiluhu kulla yaumin khamsa marrat, anaoga mle katika mto ule kila siku mara tano. Fahal yabqa min badanihi shay, hivi unaweza kubaki uchafu katika mwili wake? Jawabu lake la hasha wakalla, haiwezekani awe mchafu mtu anayoga mara tano kwa siku. Ndivyo ambavyo swala tano zinapakatisha kabisa madhambi, lakini madhambi madogo madogo. Ile mijidhambi mikubwa mikubwa tena ufanye kazi kweli kweli. Madhambi madogo madogo, walillahi alhamd. Kwa ibada hizi Mungu anafuta, kama Mtume alivyosema katika hadithi nyingine, nayo pia ni sahihi. Anasema Ramadhanu ila Ramadhan, kutoka Ramadhani mpaka Ramadhan, waljumuatu ila aljumua, na kutoka Ijumaa mpaka Ijumaa, wassalatu ila sala, na kutoka kipindi cha sala mpaka sala, mukaffirat, ibada hizi zinafuta lima bainahunna, makosa madogo madogo yaliyomo katikati yake, idha jitunibatil kabair, endapo yataepukwa madhambi makubwa makubwa. Kwa hiyo madhambi madogo madogo yanafutwa kwa ibada hizi. Salatul Jumua inafuta madhambi madogo madogo ya wiki nzima kutoka Ijumaa mpaka Ijumaa, na kipindi cha sala mpaka sala nyingine hapa katikati makosa madogo madogo yanafutwa kwa utukufu wa khamsu salawat, utukufu wa sala tano, na vile vile utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ibada ile ya saumu ya Ramadhan inafuta makosa madogo madogo ya mwaka mzima. Haya yote ni zawadi kwetu sisi ummati Muhammad. Ummati Muhammad, ummati Muhammad, maisha yao kama Mtume alivyosema, la tablughu a'maru ummati illa 60 wa 70 fama zada fahadiyatun min Allahi lahum, umati wangu hautofikisha isipokuwa miaka 60 au 70. Kinachoongezeka ni zawadi kutoka kwa Allah, kawazawadia. Hakuna kuishi hapa zaidi ya miaka 60 au 70. Ukiona mtu kaishi miaka 80 mpaka 100, kazawadiwa hiyo mingine zawadi, lakini miaka yenyewe hasa ya kuishi 60 70. Mtukufu wa daraja mwenyewe kaishi miaka 63. Hata mke wake Bibi Khadija alimshinda kwa miaka miwili kwa kuishi hapa duniani. Bibi Khadija aliishi miaka 65, Mtume miaka 63. Mtume aliishi miaka 63, mke wake Bibi Khadija aliishi miaka 65. Kwa hiyo ina maana Mtume alizidiwa miaka miwili na mkewe Bibi Khadija, mkewe wa kwanza. Hakuna umri mrefu. Baada ya kuwa sisi umri wetu ni mfupi, ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatuzawadia vitu mbalimbali katika sisi ummati Muhammad. Hata Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, siku moja alisoma katika zile mbao za Taurati, akaona utukufu wetu sisi ummati Muhammad. Nabii Musa alistuka sana, akamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ma hadhihi al-ummatu al-marhuma allati ajiduha fi al-alwah, Mola, ni umma gani huu uliorehemewa, uliohurumiwa, ambao nauona katika hizi mbao za Taurati?
Mwenyezi Mungu akamjibu, hum ummatu Ahmad, hao ni umma wa Ahmad. Ukisikia Ahmad ni Mtume Muhammad. Sio leo Ahmad jina takatifu linakwenda kufanyiwa mzaha kabisa. Ahmad umelewa. Ahmad anaweza kulewa wewe? A'udhu billah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ahmad fi samawati Ahmad wa fil ardi Muhammad. Mbinguni anaitwa Ahmad, Mtume Muhammad. Ardhini anaitwa Muhammad, mbinguni anaitwa Ahmad. Wa fi taurati wal injili Ahmad, wa fi lqurani Muhammad. Ndani ya Taurati na Injil kajulikana kwa jina la Ahmad. Wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Ndani ya Taurati na Injil anajulikana kwa jina la Ahmad, lakini ndani ya Qur'ani tunamjua kwa jina la Muhammad. Wewe unakwenda kufanya mchezo na jina la Ahmad? Kwani usiseme Julius umelewa? Kwani usiseme hivyo? Wewe unakwenda kusema Ahmad umelewa. Wanafanya mchezo, ndio unaona wako akina Muhammad wengi wauza gongo. Twende kwa yule mzee Muhammad wa pale, mzee Muhammad wa pale anauza gongo. Muhammad anaweza kuuza gongo? Subhanallah, inna lillahi. Watu wanachukua majina ya masharifu ashurafa. Ukisikia masharifu ni mitume, ndo masharifu wa kwanza kabla ya masharifu wote duniani, al-anbiya wal mursalin. Unachukua jina la Mtume Ibrahimu, halafu we kazi yako kuuza bangi, eti twende kwa mzee Ibrahimu muuza bangi huyo. Eh bwana, utachanganywa na hawa jamaa. Jamaa gani? Hawa ndugu zetu wa damu, makafiri. Ukifanya maskhara utachanganywa na wale, waliyadhu billah. Ndio maana mwisho wa Suratul Baqara aya ya mwisho, aya ya 286, Mwenyezi Mungu anasema wansurna ala alqaumi alkafirin. Waislamu tunatakiwa tumwombe Mwenyezi Mungu utunusuru juu ya watu makafiri, tusiwe karibu nao, tusichanganyike nao, tukayafanya ya kwao, tuwe kivyetu katika mambo yetu ya khairat. Unaweza kuchanganywa nao wale wale, ukichanganywa nao shekhe, lishakufika balaa. Mwenyezi Mungu atunusuru, wal iyadhu billah. Makafiri wana mabalaa, wanawatukana mpaka manabii shekhe. Nabiyullahi Ibrahim, ukiangalia katika tarikh ya Sheikh Muhammad Al-Hadrami inayoitwa Nurul Yaqin, hata ukiangalia katika hivi vitabu vya Khulaswatu Nurul Yaqin, tunaona pale kwamba Sheikh Muhammad Al-Hadrami ameandika kwamba wayatasilu nasabuhu bi Ismail ibn Ibrahim ala nabiyina wa alayhim assalatu wassalam. Nasabu ya mtume inaungana na ukoo wa Ismail ibn Ibrahim. Mtume Muhammad anatokana na Nabii Ismail, kama ambavyo Nabii Isa mwana wa Maryam anatokana na Ishaqa bin Ibrahim. Walipogundua ili makafiri kwamba huyu Mtume Muhammad kaungana na ukoo wake umekwenda mpaka umegonga kwa Ismail ibn Ibrahim, wakasema Ismaili mtoto wa Ibrahimu ni mwana wa zinaa, ili Mtume Muhammad awe mtoto wa zinaa, kizazi cha zinaa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaona balaa hilo? Unaona hawa watu walivyokuwa balaa, Sheikh? Makafiri, Wakristo. Maana mtu asije akasema makafiri tena watu Wakristo ndo makafiri. Hata ukikasirika ukweli utabaki pale pale, ukweli tu. Ukisikia makafiri ni Wakristo, Kukufuru ni kule kumpinga Mungu. Hata wewe hapo unaweza kuwa kafiri hata sasa hivi, si ukipinga Mungu tu. Maana watu hawaachi bwana kutafsiri vingine. Hata hatujamwelewa kwa lile neno moja, hatujamwelewa shehe yule shehe kutoka Rufiji, hatujamwelewa, ndo mshanielewa. Ukisikia makafiri ni hawa Wakristo. Hawa ndio makafiri shekhe, wapambe utakavyotaka, lakini hawa ni makafiri tu. Angalia katika sura ya pili aya ya 130 mpaka 132, Mwenyezi Mungu anasemaje? Waman yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun am kuntum shuhada idh hadara Yaquba al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Angalia Mwenyezi Mungu anavyotaja, wa man yarghabu an millati Ibrahim, na ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahim? Mila ndo hiyo hiyo desturi. Nani atajitenga na desturi ya Ibrahim? Desturi ya Ibrahimu ni tauhidi ya Mwenyezi Mungu, Sheikh. Uislamu. Hata kwetu Rufiji kulikuwa na mwanawachuoni mmoja, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, anaitwa Sheikh Yusuf Ibn Abdurrahman Mamba. Kafata mwendo wa Ibrahim. Hajapatikana shekhe yoyote, shekhe yoyote Tanzania nzima hajapatikana mwenye mwendo kama wa Sheikh Yusuf Abdurrahman Mamba rahimahullah. Kavunja, kachoma moto vibanda vya mashetani vyote Rufiji nzima. Unafikiri mchezo? Watu warudi kwenye tauhidi ya Mwenyezi Mungu, waache ushirikina. Watu wanapeleka vyakula kwenye vibanda vya mashetani, wakienda siku ya pili, siku ya tatu, viko pale pale vyakula. Saa nyingine wanapeleka sembe. Si mnajua kama nyoka wanakula unga? Wanakwenda kuwakuta nyoka, jamani, kuna mibonge ya mijoka, ndo wale vibwengo itakuwa. Hakuna cha vibwengo, si vibwengo, nyoka wa kawaida wale wanafuata unga. Kulikuwa na ubadu shayatin Rufiji, kulikuwa na watu wenye kuwaabudia mashetani, wanaweka vibanda kabisa, wanaabudia mashetani. Almarhumu Sheikh Yusuf Abdurrahmani Mamba akachoma moto vibanda vyote vya mashetani Rufiji nzima. Huu ndo mwendo wa Ibrahim. Anauliza kama vile Nabiiullah Ibrahim alivyovunja vunja masanamu, lile sanamu kubwa akachukua shoka akaweka kwenye bega lake au pembe. Kulikuwa na kitu kama pembe hivi, akapachika shoka, alafu akajiendea zake. Wale makafiri walipokuja kuona miungu yao imevunjwa vunjwa, wakaanza kulalamika, nani kafanya hivi? Baadhi yao wakasema, tumemsikia kijana mmoja anawataja vibaya hawa miungu wetu, anaitwa Ibrahim. Mwiteni huyo. Akaitwa, we Ibrahim, a anta faalta hadha bialihatina ya Ibrahim, hivi wewe ndio umefanya mambo haya kwa miungu yetu Ibrahim? Qala bal faalahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiqun farajau ila anfusihim laqad alimta ma haulai yantiqun. We Ibrahim ndio umefanya mambo haya kwa miungu yetu kweli, wewe kijana? Anasema hapana wazee, waulizeni vizuri tu, huyu mkubwa wao si mnamwona na shoka, pengine walimuudhi jambo akaamua kuwamaliza. Unapoongea na mjinga unautumia ujinga wake, kwa sababu Mwarabu anasema aljahilu mayitun qabla dafnihi, mtu mjinga anakuwa kesha kufa kabla hajazikwa. Ujinga balaa shekhe.
Anaongea lugha na wajinga. Kuna lugha ya kuongea na wajinga ili wazindue. Bal faalahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiqun. Pale pale wakaona huyu anatupumbaza, kwani wanaongea hawa? Nabii Ibrahim, falima taabuduna min duni llahi ma la yanfa'ukum shay ma la yanfa'ukum wala yadhurrukum. Basi kumbe mnaabudia vitu kinyume cha Mungu, havidhuru wala kunufaisha. Maana yake anawaambia hamna akili, ndo maana yake. Na kweli hawana akili, washirikina wote hawana akili. Hata ukikasirika vumilia tu, washirikina hawana akili kabisa. Mtu mwenye akili timamu bwana atapoteza muda bwana kuvaa vaa midude bwana kiunoni, mkononi, mahirizi hayo. Hata ukikasirika vumilia tu, ndo haki ilivyo. Mungu kakuwekea walinzi, malaika wanakulinda. Kuvaa hirizi ya nini? Kuna malaika shekhe wanakulinda wewe na mimi. Tuna malaika mchana wanne, usiku wanne. Wawili wanaandika mema na mabaya na wawili wanakulinda usifikwe na matatizo. Ndio unaweza kuona inakuja gari ndogo, labda Corolla au Chesa au gari ndogo yoyote, inakuja na kulenga kabisa, akifika umekwisha. Basi ukastukia umeruka juu, ile gari ikakupita kwa chini, alafu unaanza kujisifu mambo yetu yale ya kichina china. Sio kichina china, sio kichina china. Nakwambia umerushwa na malaika, hujui tu. Wewe mambo ya kichina china wewe unaweza kuruka namna hiyo? Famasiara bwana, ukajisifu wewe mwenyewe hodari wa kuruka, kumbe Mwenyezi Mungu kakunusuru kwa kuwa una viumbe maalum wanakulinda. Watukufu wa Islam, sisi ummati Muhammad ni ummatu marhuma, ni umma uliohurumiwa na Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Nabiyullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam akamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ma hadhihi al-ummatu al-marhuma, ewe Mola, huu umma uliohurumiwa, allati ajiduha fil alwah, ni umma gani huu nauona katika mbao za Taurati? Mungu akamjibu, hum ummatu Ahmad, hao ni umma wa Mtume Muhammad. Yarbauna minni bilyasiri min arrizq, watatosheka kutoka kwangu kwa riziki chache nitakayowapa. Wa arda minhum bilyasiri min alamal, na mimi nitatosheka kwa riziki kwa amali chache watakayoifanya. Mimi nitaridhika. Mungu anasema ataridhika kwa amali zetu sisi chache, lakini sisi tutatosheka kwa riziki chache atakayotugaia. Riziki chache si miaka 60 70, kuna riziki hapo? Hakuna wingi wa riziki hapo. Na Allah naye ataridhika kwa amali zetu chache. Ndio maana akatuwekea na ofa umo katika matendo yetu, katika amali zetu. Akaweka na ofa kama hiyo ofa inayoitwa Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu atujalie tuidiriki inshallah. Na iko karibu kutufikia Lailatul Qadr. Lailatul Qadri Sheikh, khairun min alfi shahr. Ibada ya usiku mmoja ni bora kuliko ibada ya miezi 1000. Si jambo la mchezo, haipatikani isipokuwa siku moja tu kwa mwaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana watu wa zamani walikuwa wanakesha Ramadhani nzima, wengine wakawa wanakesha kumi la mwisho, hata siku moja halali, siku zote 10 za mwisho, kwa kuitafuta Lailatul Qadr. Ibada ya siku moja ina uzito kuliko miezi 1000. Khairun min alfi shahrin, si jambo la mchezo. Haya yote tumezawadiwa sisi ummati Muhammad. Kisha Mwenyezi Mungu akamjibu Nabii Musa, tuftahu lahum abwabu samaa, Watanzilu alaihim rahma. Hawa ummati Muhammad watakuwa mara kwa mara wanafunguliwa milango ya mbingu, alafu rehma ya Mungu inamiminika kwao. Unajua wakati gani? Fi awqati sala, katika nyakati za swala, Sheikh, mbingu zinafunguka alafu rehma zinamiminika. Ndio maana ukaambiwa baina ya adhana na iqama, hapa katikati ukiomba dua inajibiwa, kwa sababu wakati as-samawatu maftuha, mbingu ziko wazi. Sheikh, unafikiri jambo la mchezo? Au salatu alfajr, inna qur'ana alfajri kana mashhuda, Qur'ani ya alfajri inashuhudiwa na malaika, kwa sababu Qur'ani ya alfajri, wakati wa salatu alfajr wanateremka malaika, na ndo wakati wanapishana kupeana zamu. Wale waliokuja mchana wanaruka, waliokuja usiku wanateremka, waliokuja usiku wanateremka, waliokuwepo mchana wanaruka. Kwa hiyo kupishana kwa malaika ni baada salati alfajri na baada salati alasri, kila siku wanapishana malaika, wanateremka hawa hawa wanapaa, na wakishafika mbinguni Mwenyezi Mungu anawauliza, kaifa wajadtum ibadi wa kaifa taraktumuhum, mmewakutaje waja wangu kule duniani na mmewaacha vipi? Mungu anauliza hali ya kuwa anajua kila kitu, Shekhe. Anaongea tu lugha hii ili ipatikane raha kati ya Allah na waja wake katika kuzungumza. Mungu anajua kila kitu, Shekhe. Kaifa wajadtum ibadi wa kaifa taraktumuhum, mmewaonaje waja wangu kule duniani na mmewaacha vipi? Malaika wanamjibu Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, atainahum yusallun wa taraknahum yusallun, tuliwaendea tukawakuta wanaswali na hivi sasa tumetoka tumewaacha wanaswali. Mungu anauliza hivyo hali ya kuwa anajua kila kitu. Kuna lugha ya kuongea na waja wako ili wapate raha wao. Kuongea tu na waja wako wapate raha wao. Mungu anaongea na waja wake sawa sawa na alivyosema alkibriyau ridai walazamatu izari faman naza'ani wahidan minhuma alqaituhu fi nnari. Alazamatu izari, utukufu ni nguo yangu ya juu. Alkibriyau ridai, ule ukubwa, kibria, ule ukubwa ni nguo yangu ya juu. Walazamatu izari, na utukufu ni nguo yangu ya chini. Subhanallah, Mwenyezi Mungu havai, hana nguo Mungu. Laisa kamithlihi shay, Mungu hafanani na chochote. Hawezi kuvaa nguo Mwenyezi Mungu na wewe ukavaa nguo na mimi nikavaa. Subhanallah. Lakini anazungumza lugha iliyokuwa karibu na fahamu za waja wake, ndio kinachokusudiwa hapo, kwamba vitu hivi vinamhusu yeye Mungu peke yake, utukufu na adhama, ukubwa na adhama, kibria na adhama. Kwa hiyo Nabii Musa alipotajiwa na Mwenyezi Mungu fadhila zetu sisi ummati Muhammad na utukufu wetu, alitamani awe mmoja katika ummati Muhammad. Unajua alisemaje? Ya Rabbi basatta hadha alkhaira li Ahmada wa ummatihi faj'alni minhum, ewe Mola, kheri hizi zote umezikunjua kwa ajili ya Muhammad na umati wake, basi nami naomba niwe mmoja miongoni mwao ummati Muhammad. Sallu ala nabii. Nabii Musa anatamani awe mmoja katika ummati Muhammad, awe kama wewe au mimi. Ya Rabbi. Musa unamjua nani? Musa min uli lazmi khamsa. Nabii Musa ni katika wale mitume wavumilivu watano. Kama kuna superstar duniani, basi superstar ndo hawa. Hakuna superstar kuliko hawa. Superstar kutoka kwa Allah.
Ulul azmi khamsa, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Anatajwa Nabiyullahi Nuh, anakuja Ibrahim, Musa, Isa na bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aba bwana hao watano hao ndo wavumilivu kuliko wote. Ndo Mwenyezi Mungu anamsisitiza mtume wake Muhammad, anamwambia fasbir kama sabara ulul azmi, japokuwa wewe mmoja katika hao, vumilia kama walivyovumilia wenye uvumilivu mkubwa, japokuwa wewe ni mmoja miongoni mwao. Nuh, Ibrahim, Musa, Isa na Mtume Muhammad. Yeye ni katika wale watano wavumilivu, Nabii Musa, na yeye ndo katika mitume wakubwa almadhkurin fi kitabi alquran, waliotajwa katika kitabu cha Quran. Wale 25, wale 25 waliotajwa ndani ya Qurani, Nabii Musa ni mmoja wapo katika wale mabigi katika mitume wakubwa wakubwa waliotajwa ndani ya Qur'an. Kisha Nabii Musa ndo katika mitume waliopewa vitabu, kapewa Taurati. Kapewa Taurati Sheikh. Nabii Musa Kalimullah ana cheo kikubwa cha ajabu kingine, anasema na Mungu. Nabii Musa anasema na Mungu. Wewe unafikiri mchezo kusema na Mungu? Mwanzo alikuwa anasikia kwa masikio haya ya kawaida, wakati Mungu anamzoesha kumuongelesha, kusema naye. Allah anaongea na Nabii Musa, anasikia kwa masikio haya. Alafu baadaye akawa anasikia mwili mzima, sio masikioni tena. Maana ikiwa Mungu anasema unasikia kwa masikio haya tu, basi itakuwa sasa Mungu anafanana na viumbe. Subhanallah. Akawa anasikia mwili mzima Mungu anasema nini. Habari kubwa, habari kubwa mno. Nabiyullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, siku moja anaumwa jino. Nabii Musa aliumwa jino, Sheikh. Akaenda katika milima ya Sinai, akamwambia, ya Rabbi, jino limenishika linaniuma. Allah akamwelekeza mti fulani, chuma jani lake fikicha, alafu liweke pale kwenye jino. Akaweka, likapona pale pale, likapona. Akamwambia, ya Rabbi, limepona. Akamwambia basi. Akamwambia, nakushukuru ya Rabbi, limepona. Sawa. Siku nyingi zikapita, mzima Nabii Musa haumwi tena jino. Siku moja likacharuka tena upya, likaanza kuuma. Nabii Musa mbio mpaka kwenye ule mti, akaenda akachuma lile jani, akafikicha, akaweka, liliongezeka maradufu mpaka anachanganyikiwa. Kenda kwenye milima ya Sinai, ya Rabbi, jino limenizidia leo. Mungu akamuuliza, ule mti nilokuelekeza umeweka? Ndiyo, nimeweka. Akamwambia, unaona Musa, hapo ndo ulipofeli. Ungenijia mimi nilokuelekeza ule mti, mi ndo najua namna nyingi za kuponyesha, wala sio ule mti uliokuponya, ni mimi nilikuponya wewe. Sasa angalia uwezo wangu ulivyokuwa mkubwa. Akaliambia lile jino, we jino la Musa, pona kwa amri yangu mimi muumba wa mbingu na ardhi. Pale pale jino la Musa likapona. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Huyu ndo Allah Sheikh, akitaka jambo lake anasema kuwa, linakuwa. Sasa ndo desturi ya wanadamu walivyo, ukimwelekeza kitu tu basi ndo ushampa njia, sio akufate wewe uliomwelekeza, anakimbilia kule alikoelekezwa. Hatari sana Sheikh. Kuna dawa nyingi za malaria, nakupeni mfano. Kuna dawa nyingi za malaria.
Sio kila mtu anayeumwa malaria ataponyeshwa na Metakelfin, si kweli. Ziko dawa nyingi za malaria, Sheikh. Sasa ukienda kwa daktari akakuandikia Metakelfin, ukienda ukanunua Metakelfin ukameza ukapona, basi baada ya ukishapima una malaria, baada ya kumwendea yule daktari umwambie, bwana, mimi nina malaria bwana, ulinielekeza Metakelfin nikameza nikapona, sasa niendelee ile ile. Wewe unakimbilia kununua tu Metakelfin unameza. Unaona binadamu, hakuna mtu anaponyesha isipokuwa Allah, wala hakuna dawa yoyote inaponyesha isipokuwa Mwenyezi Mungu. Zile dawa ni sababu tu, zile dawa ni sababu tu. Sasa watu wengi wanajua madaktari na madawa ndo vinaponyesha. Hasha wakalla. Nabiullahi Ibrahimu analijua hilo, anakwambia wa idha maridtu fahuwa yashfin, nikiumwa yeye ndiye anayeniponyesha. Allah huyo tabaraka wa taala. Nabii Musa alipata ilmu kubwa, ndo hapa sasa kasahau vyeo vyake vyote kwamba yeye ni bwana mkubwa, anasema na Mungu, mtume kwa Bani Israil, kapewa muujizat kwa ajili ya kumwendea Firaun na Hamana na wengine akina Karun. Kapewa mambo makubwa makubwa, lakini yote kayasahau yale baada ya kuona utukufu wetu sisi ummati Muhammad. Lakini wewe mwenyewe unajijua kabisa ummati Muhammad ni mtu bora, lakini wamesemea vijana, yani ule utukufu wako unaupotezea, yani unaupotezea, hutaki kuuzingatia. Vijana wana lugha za ajabu siku hizi. Mpotezea huyo, yani msamehe, achana naye. Ah, jamani, utukufu umepewa na Mwenyezi Mungu, lakini unaupotezea, hutaki kuuthamini. Ikiwa Bwana Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam anamwambia Mwenyezi Mungu, kheri hizi zote umempa Muhammad na umati wake, faj'alni minhum, basi na mimi nifanye miongoni mwao ummati Muhammad. Mungu anamjibu Nabii Musa, anamwambia ya Musa, inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minashakirin. Ewe Musa, kwa hakika mimi nimekuchagua wewe kwa ujumbe wangu nilokupa na kwa maneno yangu ninayokusemesha. Fakhudh ma ataituka, chukua nilichokupa, wa kun minashakirin, na uwe miongoni mwa wenye kushukuru. Nabii Musa ndo akakumbuka, aka kumbe mimi ninasema na Mungu kumbe. Lakini alisahau neema zake zote alizopewa na Mungu, alizisahau. Yeye akawa anataka awe mmoja kati ya kinyogoli au mzee Simba. Kinyogoli na Simba, watu hao katika ummati Muhammad. Sallu ala nabii. Mzee Kinyogoli, mzee Simba, watu hao min ummati Muhammad. Hatari kubwa. Afadhali majina kama haya, Simba, Kinyogoli, Mpendu. Afadhali majina haya kuliko kuchukua majina ya watukufu watakatifu alafu unafanya mambo ya ajabu, aibu, unatia aibu. Wewe unaitwa Muhammad alafu unauza gongo. Subhanallah, aibu gani hii? Watukufu wa Islam, sisi ummati Muhammad tuna mambo watu wa zamani hawakupewa. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, Sheikh. Tumepewa aya mbili za mwisho wa Suratul Baqara. Tumepewa aya ya 255, Ayatul Kursi, ile tulisoma hapa baada ya swala, imamu akawa anatuamrisha tuisome Ayatul Kursi.
Aya ya 255 katika sura ya pili. Aya hizi kwanza, hii aya ya 255 katika sura ya pili, Ayatul Kursi, inaitwa a'dhamu ayati alqur'aniyya. Hii ndo aya kubwa kuliko zote za Qur'an. Ayatul Kursi tunatakiwa tuwafundishe wake zetu na watoto wetu Ayatul Kursi. Hayo yote weka pembeni, hiyo sura nzima Al-Baqara si mchezo. Inaitwa nguzo Suratul Baqara. Kila kitu kina nguzo zake, na nguzo ya Qur'ani Suratul Baqara. Haisomwi katika nyumba isipokuwa shaitani atakimbia na mwizi haingii. Ikisomwa hiyo siku tatu, Sheikh, haingii shaitani wala mwizi. Hadithi ya Mtume, Sheikh, hadithi sahihi. Naam, Suratul Baqara. Hizi zote ni zawadi kwa ajili ya ummati Muhammad. Wewe ukitaka nyumbani kwako wasiingie wezi, soma soma Suratul Baqara tu yote ile. Na ukimwona ndugu yako anapatwa na mashetani wale wa kupandisha, mpige ruqya ya Suratul Baqara. Ukiona bado wapo, wewe piga tu, hazifiki siku 7 lazima wakimbie mashaitani. Maana wale mashaitani wabaya sana wale, wakishapanda wanaweza kusema lazima mpige ngoma hapa, la sivyo nitaondosha watoto wako wote, yani atawaua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaona msiba huo? Wewe unaweza kuwa yuhyi wa yumit, yeye ndiye anayeweka hai viumbe na yeye ndiye anayewaua. Mwenyezi Mungu si mwingine. Hata huyo Sayyiduna Israil kapewa amri tu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, anayekufisheni ni malaika wa kifo aliyewakilishwa kwenu kuja kufanya kazi hiyo. Yeye kawakilishwa tu, lakini Mwenyezi Mungu ndio mwenye kufanya yote. Mudabbirul umuri kulliha ni Mwenyezi Mungu, Sheikh. Sasa shetani akipanda kichwani mwa mtu anasema, mzee Mpendu, ukifanya maskhara wanao nitawamaliza, yani atawaua. Na mzee Mpendu kwa sababu hana tauhidi ya Mwenyezi Mungu hata chembe, wasiwasi umemshika. Anakwenda kwa mzee Kisakapwike, anamwambia mzee Kisakapwike, na mtihani. Mtihani gani? Jini wa mama akasema atawamaliza wanangu nisipopiga ngoma yao. Na mzee Kisakapwike hana tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Anambia bwana Mpendu, mambo haya yalikuwepo tangu zamani, usifanye maskhara. Hey, wallahi lazim. Balai. Sasa usipofuatilia kweli watoto wanaweza kuwa hawapo hao. Jitahidi kufuatilia. Unaona mzee Kisakapwike anampoteza mzee Mpendu sasa. Watukufu Islam, Ayatul Kursi, zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, imeteremka ile chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu. Ayatul Kursi. Ukisoma Ayatul Kursi, shekhe, shaitani hakusogelei, hasa wakati wa kulala. Ndio vizuri mtu anatawadha kabisa kama anaenda kuswali, alafu ndo anakuja kulala. Hata kama umetumia mzigo kaoge. Usilale hivi hivi, hatari. Wewe kama umetumia mzigo oga. Unatumia mzigo alafu unalala hivi hivi bwana. Oga, tawadha vizuri, alafu njoo ulale. Ukilala na udhu, tasbahu ala quwwa wa siha, unaamka na nguvu na afya.
Lakini ukilala hali ya kuwa umekula mzigo alafu umelala tu hujajimwagia maji wala nini, unaamka umechoka kweli, kama unaumwa mzigo eh. Hatari sana. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, mafunzo ya Qur'ani na Sunna za Mtume ni faida kwetu sisi. Tujitahidi sana kuyafuatilia, hasa sisi ummati Muhammad. Tumepewa aya mbili za mwisho wa Suratul Baqara. Aya zile Mtume anasema ayatani min akhiri Suratul Baqara takfika min kulli shay. Sadaqa Rasulullah al-Mustafa al-Karim alayhi afdalu salati wa azka taslim. Aya mbili za mwisho wa Suratul Baqara takfika min kulli shay, zinakutoshelezea kila kitu wewe Muislamu. Unajua maana yake nini? Ukisoma aya mbili za mwisho wa Suratul Baqara unaandikiwa thawabu kama umekesha kucha kuswali swala za usiku, na Mwenyezi Mungu anakulinda na shari ya mashaitani wa kijini na mashaitani wa kibinadamu tula lail, usiku kucha. Aya mbili tu Suratul Baqara, kuanzia amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun mpaka mwisho wa ansurna ala alqaumi alkafirin, fansurna ala alqaumi alkafirin. Kuna aya tatu za Suratul Hashri, nazo ni zawadi kwetu sisi ummati Muhammad. Ukizisoma mara tatu wakati wa kulala, lakini hapo ushasema mara tatu a'udhu billahi samii alalim minash shaitani rajim, ushasema mara tatu a'udhu billahi samii alalim minash shaitani rajim mara tatu, alafu unasoma aya tatu za mwisho wa Suratul Hashri, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi washahadati huwa arrahmanur rahim, mpaka mwisho wa sura unarudia mara tatu aya hizi. Basi Mtume anasema Mwenyezi Mungu anakuteremshia malaika 70,000, katika riwaya malaika 60,000, iwe 60,000 iwe 70,000, wanakulinda na vituko vya usiku kucha. Wa idha mata ghufira lahu, na akifa mtu huyo anasamehewa madhambi yake yote, kwa utukufu wa hizi aya hizi tatu hizi za mwisho wa Suratu Al-Hashri. Hizi zote ni zawadi kwa ajili ya ummati Muhammad. Unafikiri jambo la mchezo? Lakini wapi bwana, mtu anataka kulala, kaweka hapo taarabu anasikiliza, kaweka hapo bongo flavor anasikiliza, blues wenyewe wanaita za kulalia hizo, za kulalia tena blues. Haya bwana, lala nazo tu, utakuja kuamka vibaya siku ya Kiyama. Wewe baada ya kusikiliza vitu vya kheri, afadhali angefungua redio yake akawa anasikiliza Qur'an, afadhali anasikiliza mpaka analala, afadhali kuliko kusikiliza vitu vya ajabu ajabu, alafu unalala. Ah, ndugu zangu, habari kubwa sana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, sisi ummati Muhammad, ninachotaka kusema sisi ummati Muhammad tumetunukiwa na Mwenyezi Mungu tunu nyingi, tumepewa zawadi nyingi, katuzawadia. Hizi zawadi tusiziache, tushikamane nazo mpaka siku ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Mabwana, kurudi kwa Mungu hatari, kunatisha, na lazima turudi kwa Mungu, kama si sasa hivi baadaye. Wewe si unaona watu wanarudi siku zote kwa Mungu? Sasa utaachwa wewe bwana? Wameondoka watu wengapi bora? Utaachwa wewe mjumbe wa nyumba kumi kumi bwana? Sina maana kwamba wajumbe wa nyumba kumi kumi ni watu wa ovyo, sina maana hiyo, hasha wakalla, msinielewe vibaya. Wajumbe kama mpo, msinielewe vibaya wajumbe wa nyumba kumi kumi. Sina maana kwamba nyie hamna maana.
Ila nina maana kwamba vyeo vyenu si vikubwa. Kuna watu wana vyeo kama wabunge, makatibu kata, makatibu tarafa, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, marais wa nchi wanakufa. Itakuwa wewe mjumbe wa nyumba kumi kumi bwana? Kwanza mjumbe wa nyumba kumi kumi hata mshahara hawana. Sina maana kwamba na wadharau, hasa wakalla. Ila ninachotaka kusema kwamba mjumbe wa nyumba kumi kumi ni cheo cha mwisho, cheo kidogo sana hicho. Maana lazima mtu ujiulize, ikiwa mtu rais wa nchi anamsujudia Mungu, unajua rais wa nchi ni cheo kikubwa sana. Rais wa nchi tena kwa hapa kwetu tunasikia wameandika kabisa sheria kabisa kwamba rais wa nchi yuko juu ya sheria, sheria iko chini. Yaani rais wa nchi anaweza kusema tu Masjidu Badri ufungwe na wale watu wakae mle mle siku 7 tutakaa. Rais wa nchi, unafikiri mchezo? Hivi vyeo Sheikh ni hatari. Ndio maana yule Zulekha alokuwa anataka kumbaka Nabii Yusuf, Zulekha, unajua alisemaje? Wala in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wala yakuna min as-saghirin. Huyu Yusuf kama akufanya ninalomwamrisha, kama akunizini, atakaa jela, wallahi atakaa jela. Kaapa, la yusjananna. Kuna lamu alqasam na kuna nunu tawkidi thaqila. Kaapa lazima atakaa jela. Kwa nini kaapa? Kwa sababu mumewe ana cheo kikubwa, waziri. Waziri mumewe anajua tu namna ya kumseti seti yule amtie ndani Nabii Yusuf. Wanasetiwa tu shekhe. Hata wewe hapo unasetiwa tu. We na ibada zako hapo unaweza kutishiwa talaka tu. Basi wapige tu ngoma lakini sio uwanja huu. Sasa ndio unasema ni famasiarani, unasetiwa tu wewe. Wewe si unajifanya shehe? Msipige ngoma kwenye uwanja wangu. Mi simchezi ngoma binti yangu jamani, Kaundime simchezi ngoma. Utaki kumcheza ngoma Kaundime, basi utasetiwa tu wewe. Mwana, nani mama Kaundime anajifanya analia. Basi mimi namna hii sioni hata maana yenyewe ya ndoa, bora kuachika tu. Basi mama Kaundime neno hilo ushafika huko kwenye talaka tena. Basi chezeni ngoma yenu, chezeni, nimesema utaruhusu mwenyewe. Wewe unafanya maskhara ni? Wanaseti tu hao bwana, wamepewa hao kina mama. Ndio maana tukaambiwa tuchague wanawake wacha Mungu Sheikh, kwa sababu wanaweza kuwaseti watoto wako takwa, wanaseti tu katika malezi. Na wewe mwenyewe anaweza akakuseti hata kama unataka kuteleza ukashindwa kuteleza, ukakaa katika mstari front line. Anakuamsha tena, anakuamsha wewe mwenyewe, ukiamka unaona raha, unaona bora nimsujudie Mungu. Unaamshwa vizuri Sheikh. Kuamsha siku na utaratibu wake maalum. Kabisa Sheikh. Wewe unafikiri unaamshwa tu ovyo ovyo tu? Maji yale namna unavyomwagiwa usoni, wallahi ukiamka utaona raha. Maana Mtume anasema mtu akimwamsha mkewe au mumewe kama usingizi umemzidi, basi amrushie rushie maji usoni. Rashat fi wajhihi alma au rasha fi wajhiha alma. Unapomwamsha shekhe, kuna namna akikumwagia maji shekhe, ukiamka jambo la kwanza utamkumbatia kwa furaha. Kuna ufundi wake namna ya kuamsha.
Sio mtu anamsukuma tu, mtu anamsukuma tu. Wewe mama Kaundime, swala swala tayari, mama Kaundime, unamsukuma sukuma tu. Akiamka anaweza kukwambia baba Kaundime, sikiliza bwana, hiyo siku ya Kiyama ukiingia peponi, basi mimi nitilie komeo pepo yako, sitaki kwenda peponi mimi. Umemtia hasira wewe mwenyewe. Umemwamsha kijeuri jeuri bana. Kila kitu na utaratibu wake. Watukufu wa Islam, kuna mengi ya kuzungumza kuhusu ummati Muhammad, lakini fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ard, swala ya Ijumaa ikimalizika watu wanatakiwa watawanyike ardhini sehemu mbalimbali. Wabtaghu min fadlillah, mwende mkatafute miongoni mwa riziki za Mungu alizokuandalieni. Imamu alinipa amri hapa nifanye harambee, yani nifanye donation kwa ajili ya mambo ya msikiti, lakini nikaona bora kwanza tukumbushane, wale watakaobaki ndo hao hao, sisi tuliobaki ndo sisi tutalifanya zoezi hili ili tupate kukamilisha mzigo wetu wa thawabu. Kuna watu shekhe walikuwa hawana haraka sana, lakini wameondoka, tutawashinda kwa malipo. Si tutapata thawabu nyingi zaidi kuliko wale, kwa sababu tutakuwa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Angalieni watukufu wa Islamu, Qur'ani ilivyokuwa na hikma. Hii Suratul Baqara hizi aya za mwanzo hizi nne zinataja sifa za wacha Mungu. Aya nne zinataja sifa za wacha Mungu. Makafiri wametajwa aya mbili tu, lakini wanafiki aya zaidi ya 10. Haya, tazama. Yaani anakujulisha wewe ujue zile dalili zake mnafiki, ukae naye mbali. Mnafiki mtu mbaya kuliko kafiri, Sheikh. Mnafiki mbaya bwana. Wanafiki bwana hawakawi kumtia uchungu mtu akarudi katika mabala yake. Wanafiki wabaya, ndio maana aya zikawa nyingi. Aya za waumini wa kweli ambao ni wacha Mungu nne tu, aya za makafiri mbili tu. Innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Mbili tu Sheikh, lakini aya za wanafiki zaidi ya 10. Pana ibra, pana mazingatio hapo. Ndio Mtume anasema almunafiqu fil masjidi, mnafiki msikitini, kalusfuri fil qafas, ni kama unavyoona ndege mdogo yule chiriku akiwa kwenye tundu, anataka kutoka haraka haraka. Chiriku. Ukimwona mtu ana haraka ya kutoka msikitini, jiulize ulize sana juu ya huyo. Kalusfuri fil qafas walmuslimu walmuminu fil masjidi, na muumini wa kweli msikitini, kalhuti fil bahri, ni kama unavyoona chewa katika bahari, ndo kwao yani. Muumini wa kweli msikitini ndio kwao. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ndio sisi inshallah. Na ni kweli ni sisi, si bado tupo bwana. Kwani hatuna kazi za kufanya? Tunazo. Tuna mambo ya kufanya mengi tu, lakini tukaamua kuwepo sisi. Alafu ukiangalia shehe mwenyewe anayeongea mtu wa Rufiji. Maana unajua watu wengi wanadharau kule kwetu Rufiji, kwangu mimi Rufiji wanadharau sana kule kabisa. Lakini ndugu zangu Waislamu, sehemu inayodharauliwa ndo sehemu yenye neema. Hakuna mdengereko Mkristo. Walijitahidi wazungu kuja kule, Wameshindwa. Rufiji mchezo, yaani haswali hafungi, lakini ukimwambia kuwa Mkristo bora umue, anakwambia hatari sana. Basi bora hatua hiyo, hatua nyingine itafata inshallah. Bora kuwa na msimamo, alafu baadaye uje utekelezaji wa khamsu salawat fil yaumi wal laila na siyamu Ramadhan na mambo mengine.